Watu wengi wamejikuta wakiishi maisha yenye mateso, maisha yenye majuto, maisha ambayo hayana amani kwa sababu wao walishindwa kuridhika na maisha walionayo na wakatamani maisha ya watu. Na hayo maisha ya watu ambao waliyatamani yakawapelekea wao kufanya mambo ambayo leo hii wanaishi maisha ya majuto sana. Sikiza nikwambie, dunia imejawa ushawishi mkubwa sana. Dunia imejawa kila kitu cha kukuvutia wewe kufanya ili kuweza kuishi maisha ya watu fulani ambao tunaamini kwamba maisha yao ya utajiri yanawapa amani sana kuliko maisha yako ambayo wewe uko nayo. Lakini nikwambie jambo la msingi kwenye hii dunia. Jaribu au ishi na ukaridhika na maisha ulionayo. Yaani jaribu sana kuridhika na maisha ulionayo. Ila tu usije ukaridhika na hali ulionayo. Kila mtu wakati anakuja kwenye hii dunia, Mungu alishamwandikia maisha yake. Mungu alishampa maisha yake. Ndio maana kinachobadilika kwenye maisha ya mtu sio maisha. Kinachobadilika kwenye maisha ya mtu ni hali aliyonayo. Leo una hali ya umaskini, lakini kesho utakuwa na hali ya utajiri. Maisha unayo tu. Whether ni tajiri, whether ni maskini, wewe una maisha. Yaani hakuna mtu ambaye hana maisha kwenye hii dunia. Sasa tunashindwaga kuelewa hapa, tunaanza kufight kuwa na maisha ya fulani, ndio haya yanatupelekea sisi kufanya vitu vya ajabu. Wako watu wanafanya vitu vya ajabu, watoto wa kiume siku hizi wanafanya mambo ya hovyo, vitu vya ajabu, watoto wa kike tunafanya pia vitu vya hovyo, vitu vya ajabu. Kwa nini? Tunatamani maisha ya watu, na hayo ndio yanayowapush vijana wengi kuingia kwenye mambo hovyo, mambo machafu, ili na wao waweze kuishi zile standard ambazo wenzao wanaishi, kwa kutokujua kwamba ni mbaya kutamani maisha ya watu. Yaani ni vizuri mtu ukasema.